Kila mja ana mitihani yake Geah.
Kweli.
Ukishajiona wewe unaumwa, nenda hospitali ukajua unachoumwa.
Mm. Mm. Mm.
Lakini huku Geah mtu anapungua uzito, mashavu anamboteka, uso unakuwa mrefu, hasa nimerogwa.
Mm. Eh.
Huyo mchaje kuloga wewe taa yako kibatari.
Mm.
Kigodoro tunalala chini maskini kila kile jioni kana kishuka paka asubuhi.
Mm.
Hata mchana huruma na wewe jamani.
Jamani, mchawi akamroge.
Mtu ghafla tu naishi na mwenzio anakuwa mkali.
Mm.
Kitu kidogo mkali na bwata na milio. Ukimshauri nenda hospitali kama nenda kwa mganga nimerogwa.
Eh.
Akwambia mimi nimerogwa, mimi lelelele. Huku mwisho wa siku mtu anapandisha shetani. Kuna mashetani ya malazi. Yaani homa inapanda mpaka anakuja shetani. Ushaiona hiyo?
Eh.
Yaani kichwa kinagonga mpaka unapoteza fahamu.
Mpaka mtu anapandisha mashetani.
Sasa mganga anakwambia una shetani, sio shetani, maumivu yanazidi, unaona kama maruweruwe.
Ni kweli.
Sasa wewe yule anakwambia shetani, shetani, shetani.
Baada uende hospitali.
Kuku. Geah. Unakuta mimi kuna mama nimeona mnene mzuri jamani.
Mm.
Kibichwa kama ngumi.
Sasa hivi.
Kutwa na nyungu, kutwa na, yani kila nikimwangalia yule mama namwambia mama unapoteza uhai wako bila kujielewa.
Mm.
Nenda. Wakishaona ametokoma vile ashakwisha.
Mm.
Ndio mampeke na sababu fulani huyo. Mkifika kule dokta akikuona sasa mshachelewa.
Lakini kwenda hospitali mapema. Mm.
Afu yeye mwenyewe anakiambia sasa hivi kweli.
Anauliza mgonjwa.
Ambaye tushachelewa kweli. Mbona kweli wapi tena nusubiria habari ya Mungu.
Mm. Jamani.
Kwa hapa kuna baba wengine wagea wakuja wanene kutoka Mwanza.
Mm.
Wamekuja kidogo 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 kidogo.
Nyonde nyonde.
Bwana mwili unakuisha we. Hii minyama tunajivunia.
Mm. Mm.
Mwili unanyonywa. Sasa kuna mtu ananyonya ule mwili.
Sana. Ukiwa unaumwa eh.
Sasa mtu kwani usiende hospitali?
Mm.
Hivyo kila siku kuita mwingine aita madua kila siku wala watu mashio wanasoma.
Mm.
Kalogwa huyo. Shia mpaka anapiga magoti, tazama zangu tumeenda visomo vyote kwa Qur'an. Nenda hospitali.
Mm. Eh.
Kwa dua nilokupa wewe, mimi kama ungekuwa una mdudu wewe sasa hivi ushapona. Vitabu vyote nimekumalizia mwili. Jamani tuendeni. Kuna vifua vikuu.
Mm. Kweli.
Mwingine anakoa paka ukikaa mbele yako unakaa unakwepa kitu. Akaona na mapando au.
Kwa nini?
Alikangana nyumbani kwa waganga.
Ulinalia sana?
Kuna baba alikuwa akifanya nyuma kaa anaputwa anapuliza puu. Apu.
We.
Apu. Ukitaka ugombana naye ambaye tena kesho kapime kifua ugomvi lake.
Hataki.
Mama bwatu paka mjumbe.
Eh.
Hajakufa kwa kana tibia mifupa.
Usiniambie.
Hivi angetusikiliza sema jirani zake.
Angepona, angekunywa dawa akapona.
Sasa mimi nimerogwa. Mimi nakwambia au niroga jirani yangu. Nenda kwako huyo mtu ulogo. Hivi ulogo una nini wewe?
Jamani.
Ulogo una kipi kikubwa?
Mm.
Au wenzetu wenye hela zao kina Balesa na warogwi.
Eh.
Uje kurogwa wewe ugali wako walika moja.
Uje urogwe.
Tena ugali wenyewe wafungula samaki.
Na kachumbari.
Hawa wachawi wa siku hizi nao wanaangalia. Senge mchawi umelala na kusonya akiona vyakula pale chini havieleweki.
We.
Aona huyu masikini huyu wanambengia pabaya.
Kama mimi eh.
Kwa hiyo ndio hivyo jamani, tusiwe na imani potofu.
Mm.
Mtoto kauma hospitali, ukishinda hospitali kweli tuendeni kwa waganga.
Si mwanao anaumwa.
Unajua maana mganga mwingine kwamba usiniletee mtu wako bila hospitali. Mganga mwingine anasoma kwamba usiniletee mwendele wako. Kwa sababu ukishafika kwa mganga bwana kweli huyu anaumwa eh. Akiuna kifua unasema umerogwa. Unasingizia watu bure.
Unasingizia watu uchawi bila sababu.
Unakunywa mipombe zochuja kama ukwetu mpaka unavimba miguu. Asa umekanyaga kitu kibaya. Mipombe ya 200 unasema umevaa kitu kibaya.
Minini ile inaitwa miswanta.
Miswata unakunywa.